Kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufahamu uwepo wa sekta ya uvuvi na kuthamini wavuvi, hususan wavuvi wadogo wadogo, kwa kutoa mikopo hususan ya faiba katika vyama vya ushirika na vikundi vingine hapa Tanzania. Tunatoa shukrani zetu za dhati na naomba Mheshimiwa mgeni rasmi utufikishie salamu hizi.
Tukiwa tunaadhimisha siku hii, basi tunatumia siku hii kuweza kujikumbusha mchango wa wavuvi wadogo ambao ndio wengi wa Tanzania, lakini pia tunaweza tukaweka mikakati ya pamoja ya namna ya kuwasaidia, lakini pia kuwakumbusha kwamba jukumu la utunzaji na uhifadhi wa mazingira ni jukumu letu sote. Kumbe tukiwa kama wadau katika sekta hii, tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba uvuvi endelevu unakuwepo.
Nitumie fursa hii kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye kwaye ametuletea zaidi ya shilingi milioni 400 ambazo leo tutapokea vifaa vyake hapa. Kuna boti kubwa moja ya doria, lakini pia tuna boti kwa ajili ya wanafunzi wetu wa shule ya sekondari ya Jibondo, lakini pia tuna boti ndogo kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato, hiyo ni ndogo kabisa. Lakini pia tuna trekta ambayo ni multi purpose, itakuwa inafanya kazi nyingi. Shughuli yetu hii ya leo tuna vitu vikubwa viwili. Tuna kuadhimisha siku ya wavuvi duniani, lakini pia tuna hafla kubwa ya kupokea hizo boti na trekta na pikipiki ambazo zina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 400. Tumpigie makofi mengi sana Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sisi kama serikali tunatambua kazi yenu ambayo mnaifanya, tunatambua kwamba mnachangia pato la halmashauri kwa 70% tunategemea kwenye uvuvi. Tunajua kazi yenu ni ngumu, tunafahamu, tunajua mnatoka usiku au jioni sana, mnakwenda kwenye bahari huko, mnavua, wengine mmeacha wake zenu nyumbani, nyie mnaenda kupambana. Tunawatia shime, muendelee kufanya kazi, muendelee kujenga taifa, muendelee kujiongezea uchumi nyinyi wa kwenu na wa familia. Katika kufanya haya, niwaombe sana tuhakikishe tunafuata sheria, taratibu na miongozo ya uvuvi. Uvuvi haramu tusiufanye, tutunze mazingira yetu. Kama ambavyo amesema, samaki wakiwa wamepotea baharini, atakayeathirika wa kwanza ni wewe mvuvi. Lakini uvuvi haramu unapelekea kuharibu matumbawe. Uvuvi haramu huu unapelekea kuharibu na kuua viumbe hai wengine ambao wako baharini na wao wanahitaji kuishi.